Caleb, Pastor Caleb anatuacha akiwa Buruburu. Asante sana Pastor Caleb kwa kuwatch na tutacheza hiyo wimbo yake Sheila, Blessing upon Blessing. Talking about that, I'm joined with another guest in the house. The tallest guy hapa anaitwa Almasi. Kuna kuanga na diamond, kuna kuanga na silver na gold. Yeye akaamua kujiita Almasi. Mbona ukajiita Almasi by the way?
Ah, Almasi ni jina yenye nilipewa na tuseme na mrembo wangu.
Mrembo wako aliona uwe ni Almasi.
Yeye ndo alinipa hiyo jina. Aliona mimi nitang'aa sana.
Umeshamuoa saa hizi ama bado unafikiria mambo?
Bado tuko kwa mpango.
Kwa hiyo mpango.
Eh,
Talking about that, kuna best yangu anafanya wedding na sitataja jina yake. Na watch saa hizi. Mimi ni MC, nipewe kazi ya wedding, nitafanya vizuri MC na itakuwa blessing upon blessing. Talking about that bro, music umeanza lini?
Muziki nimeanza kama ningali primary,
Yes.
class 8.
Yes.
Although nilikuwa naimba but kuingia studio niliingia kama niko form 2.
Yes. Yes.
Hiyo ni 2014.
Yes.
Yeah.
Wow, 2014.
Yeah, nilirekodi.
Ndio ukaingia studio.
Yeah, hapo ndo nilirekodi nyimbo ya kwanza 2014.
Wow. And bro, wewe uli Ken the Ken Can be Heart.
Can be heart. Yeah.
Roho.
Can be heart.
Nakwambia wasanii wana majina. Can be Heart.
Ndio hiyo. Can be heart.
Meaning ya Can be Heart.
Can be heart. Naweza sema tu kuna msee fulani uni inspire sana, ni heart. So mimi humfuatilia sana kwa muziki yake.
Yes.
Kitambo nilikuwa najiita Kenny B, nilikuwa naacha niongeze hii heart because art it means you are doing a lot of things.
Yes.
You are singing, you can preach, you are songwriter, you can perform.
Yes. Yes.
Yeah. So art imebeba hizo vitu zote.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow. Talking about that, the heart. Nini ilikuinspire kwa mziki pale?
Mziki, kitu ya kwanza kuna ile passion.
Yes. Yes.
Juu sasa hatufanyi mziki kibiashara.
Yes.
My purpose it was to win souls.
Yes.
You see?
Yes.
Yeah, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa purpose ya mimi kufanya mziki. Yeah.
Wacha nisome text moja hapa imeingia, alafu tutaendelea pale. Kongole dada, tia bidii, kindly play for me Sifa na Dahama by Sarah Misanga, iko YouTube. Sarah Misanga. Tutakuwa tunacheza, hujasema jina lako na unatuwatch ukiwa wapi? At least waambie unatutazama ukiwa wapi. Team Facebook pia manzee, big up tu sana, ndakuwa napitia text zenyu. But meanwhile before nipitie team Facebook, nataka tucheze ngoma za wasanii hapa wenye tuko nao, tujue kama ni yao ndio wako ndani ya studio ama ni macousins zao ama ni mabrothers wao. But kwanza nataka watuimbie, manake pia kuna wale wanaendaga studio na ikiwa outro tune. Unadhani msanii akikuja live ananyongwa na mate? Wacha tuone kama ni yao ama ni wale wenye wanaingia studio wako natural. Bro, nataka unipigie chorus peke yake na my brother nichapie chorus peke yake, and then my producer get ready uchezee song zao wawili, tuendelee tukiendelea pale.
Yeah. Yeah, all right.
Alafu tuko na msanii wangu Almasi hapa. So my producer utanichezea ngoma ya Almasi na Ken Hart.
Can be heart.
Kenny B Hart, Kenny B Hart pia pale.
Yeah.
Kenny B Hart, wacha tuanze na wewe.
Yeah. Yeah. Ninajua mawazo yako kwangu usiku na mchana, nilalapo na niamkapo Bwana waniwazia mema. Nilalapo na niamkapo Bwana waniwazia mema. Nitokapo na nirejeapo Bwana waniwazia mema.
Yeah, talking about that Ken Hart, kuna mtu amenitext Ken B Hart na kuona. Hujasema jina, sema jina alafu ndakuwa na kudiga hapa. Amesema tu anakuona.
Okay, shukrani sana.
Ken B Hart na kuona, amerudia pale. Ken B Hart na kuona, ametuma text mingi anakuona sana. Bro, nipigie chorus yako Almasi.
Naimba mami, hii nyimbo ni yako, ongeza basi sauti. Ongeza basi maringo, uwaonyeshe urembo wako wa dhati.
Almasi. Almasi mwenyewe. Yeah.
Nimeridhia, ona ulivyoumbika, nimeridhia, ndo manake nakupenda.
Wow! I tell you that is amazing, amazing song by one and only Manzee, nakwambia Manzee Almasi mwenyewe, and also my brother pale Ken Hart. Meanwhile nataka nicheze song yao kidogo and then dakika kidogo tu, alafu tuendelee pale ku engage dakika chache, alafu tukiendelea kuenda kumalizia pale show. So my producer, if you're ready, Unaweza nipea wimbo zao na itakuwa blessing upon blessing. Asante sana.
Hewana Records.
Ninampenda sana Bwana Yesu kwa kuwa yeye yu mwema, na fadhili zake kwa kweli ni za milele, na fadhili zake kwa kweli ni za milele, na fadhili zake kwa kweli ni za milele. Nitakusifu siku na mchana, nikitangaza wema wako kwa watu wote na kwa mataifa, ili wajue wewe ni Mungu Baba. O, kwa mataifa, ili wajue wewe ni Mungu Baba. Ninajua mawazo yako kwangu usiku na mchana, nilalapo na niamkapo, Bwana waniwazia mema. Ninajua mawazo yako kwangu usiku na mchana, nilalapo na niamkapo, Bwana waniwazia mema.
Alright, that was my bro Ben Hart. Maze video imeweza mbaya. Nani amefanya video by the way?
Video nilifanya na director Alfi.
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 Wa, pia mimi naitwa Alfi, alafu pia mimi ni director. By the way, nafanya video this January na kupea offer ya 8000 peke yake. Video kali sana, mingi zinachezwa kwa TV na maybe umewatch zingine, enda pale YouTube ama nitafute kwa 0708 uangalie video zangu ujue quality, alafu kubali kama utanipea na 8K, na bado tunafanya wedding na bado nafanya MC. Na pia thanks kwa kila msee alinivotia Fema, tulishinda Fema, the best TV show 2020. May God bless you guys for voting pale. Wacha nisome text mbili tatu, alafu tutakuwa tunaendelea pale na itakuwa blessing upon blessing. Ken Hart na kuona ni Shaili Wadhome comedian anakuona pale, unamtambua?
Namtambua sana.
Alafu kuna mwingine hapa anasema Almasi baby bro, huyo ni wife ameni text. Alafu kuna mwingine anasema play for me Sifa na Adhamana by Vera Misanga watching from Pipeline. Wase wote wa Pipeline manzee, big up sana. Maproducer akipata hiyo wimbo atakuwa anaicheza pale. Wacha tu engage tukiendelea pale kumaliza juu wakati time pia inakimbia kimbia pale. Ulijua ni msanii lini?
Manzee, naweza sema nilijua mimi msanii nikiwa chekechea pale primary tu darasa la 4 hapo. Tulikuwa tunaandika muziki hivi, tunapigia walimu wenye wanaenda retirement.
Yes.
But since nimalize shule sikuwa na uwezo wa kutoa audio na video.
Yes.
So last year ndo nilipiga hiyo audio, piga video, na tangu nitoe iko na 3 weeks. Yeah.
Wow, and it's amazing song.
Thank you.
Talking about you bro.
Yes.
Mziki umetoa ngapi hivi sasa so far?
So far nimefanya audio ndo nimefanya mob, juu ile hali ya kupata pesa kufanya video ilikuwa ngumu.
Yes. Na sasa niko na offer ya 8K bro. Chukua hiyo offer nifanyie video safi.
Lazima tutafanya kazi, lazima tutafanya. So audio nimefanya mob, but video nimefanya mbili.
Mbili.
Yeah.
Alafu bro pale wasee wanasema, "Hey, manze huyu Hart video ni kali." Hujaipitia challenges? Unaona bro kwa mafutani. Kimziki sana sana.
Challenges ni kawaida. Kimziki ni kawaida challenges. Ya kwanza inakuanga ni financial.
Ya pili.
Because ya pili napata ile changamoto, for example kama saa hii tumechelewa kuja show kama hivi, unaona?
Manze nawapiga faini. Hawa wananipeleka pizza. Hawa wamechelewa.
Hizo ndio zile changamoto si hupitia. Unaona?
Wanunue magari.
Gari zinakuja tu.
Yeah.
Amen, amen. And bro, we changamoto gani umepitia?
Mostly nakuanga suna pesa, hela ya kupeleka studio kurekodi audio, kutoa ngoma mzuri, unaona like video.
Yeah. Yeah.
Video huwa ina, ukiona msee ametoa video ni mzuri sana, nategemea na do yenye ametoa, unaona.
Anatoa. Yeah, yeah.
So story na dondo imekuwa changamoto sana.
Moto sana. Wow, so guys, because of time naona time yetu na nyinyi mmechelewa pale na wakati inakimbia pale. Mtu anaweza pataje ngoma zako? Anasema manze huyu msanii amenibless. Dakika ni kidogo, lakini ningependa kupata huyu msanii, ningetaka niongee naye ama ni support muziki yake. Maana umesema pia wasanii wanataka support yenu, mafans wenye mna watch pale, hao ni watu wanataka support yenu.
Kabisa.
Mnasema oh, Kenya ina content. Hao wasanii wana content, muziki zao ni sawa. Mtu anaweza kupata vipi na support kazi yako?
Ukitaka muziki wangu unaweza niangalia hapo YouTube.
Yes.
Najiita Ken B Hart. That is Ken K E N at underscore B at underscore A R T. Facebook Ken B Hart, Instagram Ken B Hart, Twitter Ken B Hart.
Yeah.
Yeah.
Na wewe unaweza patikana wapi bro?
YouTube Nayl Almasi, Nayl ya Nayl, Almasi ya kawaida.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Facebook Nayl Almasi, kila pahali Nayl Almasi.
Wow, guys, make sure umesupport jeshi yetu. Najua time imekuwa kidogo, hatujaongea sana. Una salamu? Maybe big up.
Salamu, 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 salamu.
Lakini si ile Waluya kidogo. Ningependa kutuma salamu.
Yeah, ningependa sana ku big up my management, naitwa Ibrahim kutoka India, fans zangu, my wife pale na kamtoto kangu, mom na daddy na mafans wangu wote, mkuwe supportive.
Yeah. Mm. Yeah. Wow. Yeah.
Ingia hapo YouTube, subscribe, comment, share if possible. God bless you.
Sa. And you, bro?
Mi ni kushukuru mafans wangu kwa kunipa support, then pia wewe kunipa support kuja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Then nishukuru management yangu penye nafanya kazi pale Toy Mood na mafans wangu wa nyumbani kule Navakholo nawapenda sana.
Mm. Mm. Sasa, so guys, wacha tusikize hii ngoma ya Luminous akikame up kumalizia show na itakuwa blessing. Guys, thanks manze kwa kukam.
Kwanza nakusifia urembo wako baby, ulivyoumbika, sifa kwake Mola. Mrembo mzuri, shingo lake la tanga, mwenye roho safi, penzi lake la ajabu. Na kuahidi kweli sitokuacha, ila niahidi na utakuwa nami, ila sipa sikio siasikie ya waongo wenye wivu wanataka tuachane. Sipa sikio siasikie ya waongo, wenye wivu wanataka tuachane. Hey. Oh baby, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, siwezi. Oh baby, siwezi, siwezi kukuacha, siwezi. Shida vikwazo zote zitakwisha, juu nakupenda wewe ndo chaguo langu, masikini wangu ndo ukaniacha, ndo kiwe kisingizio. Najaribu kuigiza kimuziki, ndo kesho yangu tule nawe pamoja, kwako ukweli na kuna tena najiramba. Hey. Oh baby, siwezi kukuacha, siwezi. Oh honey, siwezi kukuacha, siwezi. Oh baby, siwezi kukuacha, siwezi. Oh honey, siwezi kukuacha, siwezi. Oh baby, ringa ringa waone, ringa. Oh honey, ringa ringa waone, ringa. Oh baby, cheza cheza waone.
Touching music.
Wastahili kusifiwa, Mungu pekee, Adonai. Kusifiwa, Mungu pekee, Adonai. Tunakusujudia, umetukuka enzini. Tunakusujudia, umetukuka enzini. Kila siku kila saa tunakuinua, uwezo wako Baba sisi tumeuona. Binadamu mgani huyo ajepingana kwa
Alright, ladies and gentlemen, now we have another brother of mine anaitwa Luminous. Umeona amefanya cover pale. Amazing cover bro, talk, karibu kwa show.
Thanks, man.
Kwa kuchelewa mimi nakupiga faini ya kuku mzima hapa tuende home.
Hiyo ni sawa, hiyo tutasort, hiyo tutasort, hiyo tutasort. Yeah, man.
Talking about Luminous, tulipatana pale Fame Awards manze, nikamwambia man, this is what I do.
Yeah. Yeah.
Tuka plan, alafu this Saturday tumekuwa live na yeye.
Yeah.
Ni msanii mmoja sana alinominatiwa pale Fame Awards, Promising Gospel Artist of the Year, na anafanya kazi mzuri sana.
Sure. Yeah.
And as for Sheila, Sheila hajajibu hiyo mambo, lakini mliuliza kama ameolewa. Pasi atajibu. Pastor Caleb atakuwa amejibu. Mwingine anasema hapa, play for me Sifa Adhamini by Vera Musinga, please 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 do so. Watching from Kibera. I am Tom kutoka Kibera. Wase wote wa Kibera, big up tu sana. Tuko na ni Esther Masai from Ngong. Tieni bidii na Mungu atawahelp tu sana. Hawa wakina Almasi manze, wase wa Ngong manze, big up tu sana wase wa Ngong wenye wanatuwatch. So guys, if you're watching, unajua Luminous manze, na unataka pia kumencourage, ako ndani ya studio. Luminous ni nani? Na jina za Huduma Namba kama uogopi.
Luminous is a born again gospel artist, a minister for that case.
Yeah. Yes.
I was born in a background ya music na nimegrow.
Yes. Yes.
So imefika to that point.
Yes.
Nimefanya muziki kadhaa, nimekuwa kwa muziki for quite some time.
Yes.
Yeah, and I thank God for the far I've come. I have several songs pale YouTube, you can check them out.
Yeah.
Na pia of late nimefanya cover moja hapo ya Godwill Babete.
Yeah.
Tunakusujudia, you can still check it out in a reggae style and you'll love it.
Yes.
Yeah, so that's me, Godwill Luminous, born again Christian, nafanya gospel music na content.
Yes. Wow.
Yeah.
Kuna msee anasema Luminous, love your songs. Hujasema wewe ni nani? Sema tu jina, tutakuwa tunasema tunasoma jina yako, na pia kama una request pale niambie jina alafu tutakuwa tunasoma. Amesema Luminous, we love your music. Mafans wako wameanza kutuma text 0708 145 170, nitumie text alafu ndakuwa namuuliza hapa ndani ya King Megan Live manze, award winning gospel show, na not only award winning, also tunafanya video at 8K na kufanyia promotion kali sana.
Appreciate.
So kama wewe ni msanii unataka nikufanyie video manze, 8000 bob offer ya January, nitafute kwa 0708 145 na kufanyia video safi sana na pesa nzuri. Pia kama unataka kufanya wedding yako na unataka videographer, niko na offer pia, tunafanya di event coverage, birthday parties, graduation. 0708 nitumie namba pale, alafu tutaongea pesa mzuri sana. Wanasema hi MTN family ni Hilarious De Silva watching from Ngwaro, massive show iko juu tu sana. Wase wa Ngwaro, God bless you tu sana bro. Mziki yako so far umefanya ngoma ngapi?
Niko na more than 7 songs pale YouTube and I thank God.
Yes.
Hata pia mimi sikujua nikifika hapo.
Wow, 7 songs.
Mimi, yeah, 7 songs pale YouTube.
Videos, all of them.
Videos zingine lyrical na
Tupe hizo za lyrics tufanye video. Pesa mzuri.
yeah, nakupea hiyo kazi.
Eh?
Yeah, juu nimesikia unafanya.
Nafanya na offer ya 8K.
Hiyo nakupea hiyo ndo sasa tutoe picha vizuri.
Wow.
Yeah.
Kuna msee anasema Luminous music is the real deal. Stella, I love you. Stella ni wife ama ni best yako?
I appreciate for that love and yeah, namjua.
Unamjua Stella? Stella amesema manzee anakupenda sana. Upendo wa Yesu.
I appreciate that.
Talking about that, so far umesema 7 songs ziko YouTube.
Yeah.
Challenges kama gani umepitia as a gospel artist?
Hey, mazee hata kuna song moja iko hapo.
Eh.
Nilikuwa nimepewa collab na jamaa.
Eh.
Then tukienda kufanya, jamaa akajitoa in the middle of the collab bana.
Eh.
So
Ikabaki tena wewe uko featured.
I had to do it kama yangu, lakini ilikuwa ikuwe collab.
Wow.
Yeah, so in one way nilisikia, hey, mazee niko discouraged mpango.
Yeah.
But you see me nilijiita and I believe niko na passion into this thing na I know God ako na purpose and kuna chenye anataka mimi fulfill.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
So ndo maana nikaamua sita give up, nikaenda back again nikaianza tena in scratch, nikaifanya pia.
Yeah. Yeah.
So haikutokea as I needed it, but I appreciated na nilishukuru venye ilitoka tu ikiwa hivyo, nikajua bado hiyo ilikuwa a point ya kulearn.
Yeah. Wow, amazing.
Yeah. Yeah.
Talking about that, so far kuna wale collabos umefanya yenye watu umeshafanya so far collabos, ama tuna expect collabos yote?
For now sina collab yoyote, but expect good music, quality music, gospel music from Luminous Henry.
Yeah. Ehe. Wanasema gospel music. Talking about that, secular artist anataka collab, unaweza kubali?
Gospel music. Itakuwa ngumu.
Hawezi fanya hata na other artists kama Sauti Sol waseme collab?
I appreciate they are doing good and they have talent and they are good artists, they have good music.
Yeah. Bahati, let's talk about Bahati. Anasema collab ikama.
Why nini?
Amesema tu anataka collab na yeye.
Collab na mimi?
Eh.
That one I don't know.
Mungu akiongea.
I don't know. Unless sasa hapo Rondo atanena.
So guys, keep the text coming, nitakuwa nazisoma hapa. Tuko na Luminous hapo hivi. Talking about Luminous, is it your real name ama ni artistic name?
Luminous ni artistic name, then Henry is my real name.
Ehe. Real name.
Yeah.
And so far so good. Mziki umeona iko aje? Inakupelekaje? Kuna challenges zenye unafeel manze kama ni hii tu peke yake ningekuwa niko pale juu?
Challenges nazo ziko, unaona.
Kama gani?
Kuna challenges story na finance, story pia na kufika kwa media, kupata airplays, show pia si easy, but
Yeah. Ndio hiyo sasa. That's why tuko hapa tunakupea show kali sana na itakuwa blessing.
yeah, nashukuru pia.
Wacha tu receive one call. Hello, ni nani mwenzangu? Poa sana. Unatuwatch ukiwa wapi? Helen? Yes. Yes. Yeah, namba yangu ni hiyo yenye umeona kwa screen, tutapanga venye utakuja interview. Ni sawa sawa. Na thanks kwa kuwatch show yetu. Asante sana. Ubarikiwe pia. Asante sana, asante. Wasanii pia kama uko pale unaitaka kuja show yangu 0708, nitumie link kwa WhatsApp, nipigie simu, ndakualika ukuje pia umarket kazi yako. Talking about that before to wind up because time imekimbia pale na naona wakati wetu inaisha pale. What alafu mtu anaweza pataje muziki yako pale?
Muziki yangu iko pale YouTube, search Luminous Henry, utaona ngoma zangu zote hapo.
Yeah. Yes.
Don't forget to subscribe, don't forget to share.
Yes. Yes.
Maze, let good music content reach to people. Unaweza kuwa wewe ndo tu una limit msee kubarikiwa pale nje ama ku get saved juu ya kusikiza tu muziki poa.
Yeah.
So don't limit good spreading of the good music. So you can share, you can subscribe and you can interact. Facebook unaweza nipata kama Luminous Henry. Yeah, kila mahali ni Luminous Henry.
Wow, amazing guys. So guys, follow my bro pale. Make sure you support him. Na itakuwa blessing upon blessing. I also want to say a big thank you to MTN management kwa kutupea time to go live on air. Thanks to all my fans wamenitumia text na kunipigia simu. Helen mwenye amenipigia, after this nipigie simu tuone time yenye utakam kwa King Migan live na itakuwa blessing. I want to leave you with a word of prayer, but before I leave you with that, nitafute pale YouTube King Migan Royal Media upate kazi zetu pale. Kama wewe ni msanii unataka nikufanyie video, nitakufanyia na pesa rahisi sana. Na pia kama uko pale unataka kunifollow, ni follow pale King Migan page yangu pale kwa Facebook, King Migan kwa Facebook, nitafute tu King Migan, alafu nitumie inbox, nitakuwa na kualika pia. Kama wewe ni msanii ama wewe ni preacher unataka kuhubiri kwa show, hatuwezi kosana, tutakuwa pale tunakupea chance na itakuwa ya ajabu. Wacha tusome ya mwisho ndio ni wind up. Praise God MC, I am JJ playing play for me, J, play for me this song Sifa Adhabu by Mazinga. I am watching. Adhaba manze, huyu msee anafaa kuja hapa. Adhaba manze, nimeona wase wengi wametuma text yake watching from Jericho, wase wa Jerry. Luminous, pick up msanii, big up, anasema pick up, big up msanii. Nimekucheki ni Anto Abududu. Hey.
Ah, maze, big up.
Asante sana. So guys, thank you sana management. Because of time iko less, tunataka tumalize. God bless you. Let me pray. Father, thank you for the show. You've been a blessing. As we wind up the show, may it be a blessing to thousands of people that are watching. In Jesus' name we pray, trusting and believing. Amen. Let's see you next Saturday, same time, same place. And make sure you follow my guy. Make sure you follow me. That is a blessing. Thank you.